Yes. Hii ni Baraka1 TV moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu, na mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP. Karibu sana, karibu sana kwa wote ambako mko unakuwa mko naitizama hii hapa. Najua mko wengi kutoka nchi mbalimbali mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia East Africa na Central Africa, na wale ambao wako United States of America, na wale ambao wako pia Europe, ambao wako Czech Republic. Hapa namuona Bwana Asimwe Baguma Samuel na wengine wengine wote. Najua kwamba ni jambo la maana sana kuendelea kuwa pamoja na B1 TV. So shukrani za dhati ziwajieni nyinyi wote. Kijiji cha Amani ni moja kati ya mashirika ambayo yako yanafanya kazi kwa ajili ya kusaidia kutengeneza vitu mbalimbali tarafani Uvira na pia tarafani Fizi jimboni Kivu ya Kusini nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kijiji cha Amani wanakuwa wakifanya mikutano mbalimbali ya upatanishi huku wakizungumzia namna ya kuweza kukingana dhidi ya unyanyaswaji, pia chuki, dhidi ya kutengeneza namna ya upatanishi, watu wanaweza wakaishi kwa ushirikiano kwa pamoja na kwa kuweza kuleta amani ya kudumu. Sasa hapa wiki ambayo imeisha walikuwa wako na atelier moja kubwa ambayo waliokusanya vijana na hivyo kuweza kukutana na kuzungumzia kuhusiana na project ambayo watakwenda kuilaunch hivi karibuni, ambayo itazungumzia namna ya kutafuta amani ya kudumu, ushirikiano pamoja na kuishi kwa amani na kwa pamoja kati ya makabila na wananchi ambao wanapatikana mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na kijiji cha Amani, shirika hili kijiji cha Amani kinajikita sana katika kufanya project zake mkoani Kivu ya Kusini, zaidi katika tarafa ya Fizi pamoja na tarafa ya Uvira, na project sasa hivi iko njiani na itakwenda kuanza kazi, na yote ni kwa ajili ya kuweza kusaidia jinsi ya kuweza kuweka mambo yakae sawa. Unajua kwamba mashirika mengi ambayo yako nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, zaidi sana huku mashariki mwa nchi yetu, inakuwa yanafanya kazi kwa bidii sana na kwa kujituma, pia kwa kujitolea kutafuta namna ya kuweza kufanya ili kuweza kusongesha hizi gurudumu za maendeleo ziweze kwenda mbele. Na unajua mashariki mwa Kongo kuna shida nyingi, kuna matatizo mengi ambayo yanajitokeza. Kwa hiyo inakuwa haina budi kwa watu kuweza kutengeneza platform ambazo zitawasaidia watu aina mbalimbali, ikiwemo wa kina mama, watoto, walemavu, wajane, wazee, wote wanapatikana ndani ya kijiji cha Amani kwa ajili ya kuweza kutengenezewa maisha ya baadaye kwa kusaidiwa mahitaji muhimu ambayo wanakwenda kuyahitaji. So upatanishi ni moja kati ya malengo makubwa, pia ushirikiano ni moja kati ya malengo, pia kukinga unyanyaswaji, kule kunyanyapaliwa, kunyanyasa watu, kunyanyasa wasichana, wavulana, watoto, ndio moja kati ya miradi ambayo kijiji cha Amani wanafanya, na pia kupinga chuki na zile kauli za chuki ambazo zinaleta shida katika community. So vitu kama hivi vinakuwa vinasaidia sana kwa watu kuweza kusonga mbele. So kijiji cha Amani kinashughulikia haya mambo yote, na wameanza hivi ndani ya tarafa ya Uvira, jimboni Kivu ya Kusini. Nafikiri kesho kesho yake pia watakuja Fizi na kuweza kuendelea katika sehemu zingine. Hiki ndicho kijiji cha Amani. Unaweza pia ukashirikiana na kijiji cha Amani, ukajiunga na kijiji cha Amani ili kuweza kufaire avancer vitu na evolution iko nzuri. Watu wote mnahitajika kujiunga. Nafikiri mahitaji mengine yote tutayapewa kwa wakati mwingine, lakini kwa sasa hivi kwanza, hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajab Akili Kabonga, the one and only town DJP.